Al Kheri Online TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tambua uwepo wa mzee wetu ambaye ndio marejeo yetu ya hakika, Mufti wa Tanzania Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah wa atala Allahu baqaahu. Na pia nitambue uwepo wa shekhe wa mkoa, mwanawazuoni wetu, mwalimu wetu Sheikh Walid Ibn al-Hadi Umar nafa'ana Allahu bihi, na pia mlezi wetu, mlezi wa nyoyo zetu Sheikh Mahmud Ash-Shadhili. Mwenyezi Mungu atuwekee mabwana hawa, na pia na kadhi, naibu kadhi mkuu na Sheikh Talha, masharifu waliokuwemo hapa na wote wakubwa na pamoja na sisi wote wadogo, nafahamu kwamba twajitambua kwamba tupo, mimi na nyinyi. Burda yafahamika kwamba ni kitabu cha Abu Abdullah Al-Busiri ambaye alikufa mwaka 1295 na amezikwa Alexander pale Misri. Ameandika kitabu hiki kwa kutumia Baharul Basit. Antuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi au yasim. Hapa amezungumza vitu viwili vikubwa, madhara ya mapenzi, ambayo madhara haya kila mmoja anayajua. Mapenzi yana madhara makubwa mawili. Katika hayo makubwa mawili kunapatikana madhara zaidi ya 70. Madhara makubwa ya mapenzi ni kuua au kutia aibu. Hakuna asiyejua kwamba kitu kikipenda sana mpaka ikaingia ndani ya moyo kitakuathiri, itazalisha kitu kinachoitwa istihala, kubadilika hali yako ya kawaida, usiwe binadamu wa kawaida. Na pia ukipenda sana itazalisha istihshash, uvumvu, unyonge ule ukitendwa kwenye mapenzi namna hiyo mpaka unakufa. Tuambiwa kwamba kwa hiyo hapo Busiri akasema fasrifu hawaha, wewe ondosha ile mapenzi ya nafsi, wahadhir antuwalliyahu, utahadhari sana. Hakusema wahdhar, akasema wahadhir, kwa maana ziyadatu lafdhi tadullu ala ziyadati almaana. Tamko kila linavyozidi katika Kiarabu linazidisha tahadhari utawala wake, utawala wa hayo mapenzi. Antuwalliyahu yatahu, utawala wake, kule kutawala wake. Innal hawa ma tawalla, akiwa na maana innal hawa kullama tawalla, hakika mapenzi yako yusmi au yasmi, yanaua au yanatia aibu. Tumeona taarifa nyingi tu za hapa Tanzania, watu wauawa kwa sababu ya kupenda, watu wanajinyonga kwa sababu ya kupenda, lakini watu wengi wako gerezani kwa sababu ya kuendekeza maisha. Na utaiona tahadhari yake yote aliyoitahadharisha ukitazama vizuri, kama ni msomaji wa Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad.
Unaangalia.
Al Kheri Online TV.